Tukayatafakari sana na tukamtazama Mungu kwa kiwango kikubwa sana kwa mambo mengi ambayo tunaendelea kukutana nayo ndani ya maisha yetu. Katika vita vya imani, naweza ikawa ni sehemu ya kutafakari pia. Pamoja na vita vya imani pia, hata yako mambo mengine ya msingi ambayo unaweza kufikia mahali tukayatafakari pia kuhusu baraka ambazo Mungu ameziweka kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka. Kuna mambo mengi ambayo Mungu anaweza akawa ameyafanya kwetu ya baraka sana kwenye nyumba zetu, kwenye familia zetu, na tukaendelea kumtafakari Mungu kwa yale ambayo anaendelea kuyatenda na kutupa siku kwa siku. Inawezekana pia kuna mambo mengine mengi ambayo tunaweza tukayatafakari kwa jinsi ambavyo yako mambo mengi ambayo yamkini tunapitia kwa njia moja ama nyingine tunayapitia, na inafikia mahali tunafikiri na kuwaza sana, na kila mmoja kutathmini ni wapi nimesimama, ni wapi ambapo nalihitaji ambalo nilifanye, ni mambo gani ambayo ningehitaji yamkini hata Mungu anitendee. Inawezekana kuna kila mmoja anafikiria kwa namna yake ndani ya maisha yetu kwa ujumla. Sasa sijui kila mmoja kwa namna yake na kwa jinsi gani ambavyo Mungu anavyotuhudumia kila mmoja sawa sawa na yale ambayo tunayatenda na kuyafanya. Inawezekana katika misingi ya imani na maisha yetu kwa ujumla. Lakini tunapotafakari juu ya nyumba zetu na familia zetu, kuna mambo mengi ambayo tunaweza kumtafakari Mungu tunapoishi pale nyumbani. Inawezekana ni baba au ni mama huko pale nyumbani. Kuna mambo mengi ambayo unaweza ukayatafakari wewe na familia yako na yale ambayo unayatenda pale nyumbani. Sasa mara nyingi ukija kwenye ndoa zetu, kwenye familia zetu, yako mambo mengi sana ambayo tunaweza kutafakari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja kwa namna yake. Inawezekana kuna mwingine katika ndoa yake au pale nyumbani, unaweza ukafika mahali ukawaza ukasema kuna wengine sasa kila mmoja kwa namna yake. Kuna mwingine anaweza akafikia mahali akasema pale nyumbani sitamani kurudi saa hizi, maana nikirudi saa hizi nitapata shida, mawazo yatazidi kuongezeka. Kwa hiyo bora nikae huku nipotezee muda tu, nitembee tembee huku mitaani basi, au niende mahali nikatulize mawazo yangu, ndipo baada ya hapo sasa nifikie ndio nirudi nyumbani. Sasa kuna mitazamo ya namna hiyo, kila mtu kwa namna yake. Kwa nini? Inawezekana ukikaa pale nyumbani muda mrefu, inawezekana ukachoka akili, labda pengine watoto wakakusumbua, labda pengine baba akakusumbua pale nyumbani. Kwa hiyo inategemea mitazamo na jinsi watu wanavyoishi kufuatana na mazingira tulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila mmoja anaweza akaona na yale ambayo anayapitia na yale ambayo anakutana nayo, yakafikia mahali pia yakafikia mahali labda pengine yakakuchosha na kukatisha tamaa, hasa ukipitia katika swala la ndoa, ndoa zetu na ndani ya familia zetu. Kuna vitu ambavyo tunaweza tukavitafakari sana kwenye familia zetu, na wengine nafikia mahali hata wengine wakakosa amani, na inawezekana kuna wengine pia wana amani katika ndoa zao na furaha tele katika ndoa zao, inawezekana. Lakini japo nasema kwamba japo mara nyingi tunaposema siku zote hakuna chochote ambacho mwanadamu anaweza kukifanya kwa sababu mwanadamu ni mdhaifu sana. Lakini mahali pengine unaweza kuwa kuna mambo mengine tunayatenda na kuyafanya, tukaona baraka, tukaona mafanikio. Inawezekana kuna mengine tunaweza kuyafanya yakatuweka mbali na uwepo wa Mungu. Lakini neno la Mungu linatuhakikishia kuwa tunapotafakari juu ya maisha yetu, hasa na mienendo yetu katika nyumba zetu, kuona wingi wa baraka na mambo makuu ambayo Mungu anaendelea kuyatenda katikati ya maisha yetu, katika nyumba na familia, maisha na mienendo tunayoendelea kuitenda na kuifanya, na yale ambayo tunayapata na yale ambayo tunayaona, yamkini tunayatenda kwa akili zetu, ikafikia mahali tukavuruga nyumba zetu, ikafikia mahali tukakosa amani katika ndoa zetu, ikafika mahali hata tukakata tamaa kwa yale ambayo tunayapitia, ikafika mahali tukakata tamaa sababu ya yale ambayo tunayatenda. Na itakapofikia mahali tukakata tamaa, lakini mara ngapi inawezekana ndani ya familia yako kuna mambo ambayo umeweza kuyatafakari na kuyatenda pale, ikawa ndio sababu wewe ndio kikwazo, au ikawa sababu ndio kufanya mambo hayo kuwepo. Na inawezekana pia Yakaja mambo yakakufanya wewe kuweza kufikiri kwa kina sana na kuweza kuona ni kwa jinsi gani hata ndoa yangu na nyumba yangu na familia yangu, kuna mambo ambayo yanaweza kawa yananipitisha kwenye wakati mgumu sana, kwenye wakati mgumu sana, aidha kwa sababu ya mwenzangu, aidha kwa sababu ya watoto na kadhalika. Kuna mambo ambayo tunaweza tukayatafakari. Bwana Yesu asifiwe.